Mheshimiwa Spika, pamoja na mwelekeo huu wa kupunguza misamaha ya kodi kwa ridhaa, bado serikali inatambua umuhimu wa kutoa misamaha ya kodi kimkakati kwa kipindi maalum ili kuvutia wawekezaji wakubwa wanaowekeza fedha nyingi na kuzalisha ajira nyingi kwa Watanzania. Hata hivyo, ni muhimu misamaha hii itolewe kwa uwazi na kuwe na ufuatiliaji na tathmini pamoja na uwajibikaji wa kutosha kama bunge lako tukufu linavyoelekeza mara zote. Serikali imeweka mapendekezo kwenye muswada wa fedha wa mwaka 2015-16 wa namna ya kutambua wawekezaji mahususi wa kimkakati, yani Special Strategic Investors, ambao wataweza kupewa misamaha mahususi ya kodi itakayopendekezwa na Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Spika, mwekezaji mahususi wa kimkakati anapaswa kuwa na sifa zifuatazo: awe na mtaji usiopungua dola za Kimarekani milioni 300 na mtaji wa kifedha upitie kwenye taasisi za fedha za humu nchini ikiwa pamoja na huduma za bima, na uwekezaji huo ulete ajira kwa Tanzania zisizopungua watu 1500. Wawekezaji hao wanatakiwa kuzingatia sheria za uwezeshaji ya mwaka 2004 na kutumia huduma na bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Taarifa ya utekelezaji wa uwekezaji huu zitawasilishwa bungeni na waziri mwenye dhamana ya uwekezaji kwa muda wote. Mheshimiwa Spika, tunafanya taratibu hizi ili kuhakikisha sera zetu za kodi zinazingatia usawa na haki na pia kuchochea ukuaji wa uchumi wetu. Kwa kuzingatia mwelekeo huu, Wizara ya Fedha inaendelea kutangaza misamaha yote ya kodi tunayoitoa ili kila mwananchi ajue ni nani ananufaika na misamaha hii na sababu ya kuitoa misamaha hiyo. Taarifa ya misamaha ya kodi inapatikana katika tovuti ya Wizara ya Fedha, yani www.mof.go.tz. Marekebisho ya mfumo wa bajeti. Mheshimiwa Spika, kama itakavyokumbukwa, Aprili 2015 niliwasilisha mfumo wa bajeti mbele ya waheshimiwa wabunge wote walipokaa kama kamati. Katika mfumo huo niliwasilisha mapendekezo ya mapato na matumizi yenye jumla ya shilingi trilioni 22 bilioni 769.1, ambapo mapato ya kodi yalikuwa ni shilingi trilioni 13 bilioni 361.2 na mapato yasiyo ya kodi shilingi trilioni 1 milioni 9.2. Hata hivyo, baada ya majadiliano ya kina na kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, tulikubali tahadhari ya kamati kwamba maoteo ya mapato ya kodi yaliyotumika kwenye mfumo huo hayaendani na mwenendo wa makusanyo katika miaka ya karibuni. Kamati ya bajeti ilipendekeza serikali ipunguze ukubwa wa bajeti na kushusha maoteo ya mapato yatokanayo na kodi. Kamati ya bajeti ilishauri kwamba pamoja na matumaini ya serikali kwamba itaweza kufikia lengo la makusanyo lililowekwa, itakuwa busara kupunguza matumizi hadi hapo lengo la mapato la awali litakapofikiwa, ambapo serikali itabidi kurudi bungeni kuomba kibali cha matumizi ya ziada, yani supplementary budget. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza, tulikubaliana na ushauri wa kamati ya kudumu ya budget kwa sababu bado kuna fursa kurudi bungeni katikati ya mwaka wa fedha endapo makusanyo yaliyokusudiwa yatafikiwa na kuomba kibali cha kurudisha fedha ambazo zimepunguzwa kwenye mafungu katika mfumo wa bajeti tunaopendekeza sasa. Kutokana na makato hayo, tunawasilisha jedwali lenye marekebisho ya mgao wa fedha kwenye mafungu kulingana na mfumo unaopendekezwa sasa. Pamoja na kupunguza fedha kwenye mafungu, tumeongeza nakisi ya bajeti kufikia asilimia 4.2 ya pato la taifa ili kuiwezesha serikali kulipia malimbikizo yote yaliyohakikiwa ya madai ya makandarasi, wazabuni, watumishi wa serikali pamoja na sehemu ya deni la PSPF kwenye mwaka wa fedha 2015 na 2016. Kutokana na maelezo hayo, mfumo wa mapato na matumizi ninaowasilisha katika hotuba hii ni wenye jumla ya mapato ya shilingi trilioni 22 bilioni 495.5, ambapo mapato ya kodi ni shilingi trilioni 12 bilioni 363 na mapato yasiyo ya kodi ni shilingi trilioni 1 bilioni 112.7. Mfumo mzima wa bajeti unaonekana katika jedwali lenye sura ya bajeti ya mwaka 2015 2016.
Marekebisho hayo yanabadilisha viwango vilivyowasilishwa hapo awali kwenye vitabu vya matumizi namba 2, 3 na 4. Bajeti ya mwaka 2015/16 shilingi trilioni 22 bilioni 495.5 imeongezeka kwa shilingi bilioni 2 trilioni 2 bilioni 642.2. Mheshimiwa Spika, imeongezeka kwa shilingi trilioni 2 bilioni 642.2 ikilinganishwa na bajeti ya shilingi trilioni 19 bilioni 853.3 ya mwaka 2014/15. Dhamira ya kuongeza makusanyo ya mapato. Mheshimiwa Spika, pamoja na kurekebisha mfumo wa bajeti kwa tahadhari, bado dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba katika mwaka ujao wa fedha makusanyo ya kodi yanaongezeka. Kwa sasa makusanyo ya mapato ya kodi ni takriban asilimia 12 ya pato la taifa, kiwango ambacho ni cha chini ikilinganishwa na nchi nyingi jirani. Nina uhakika kuwa tuna uwezo wa kuongeza mapato ya kodi. Tutafanya hivyo kwa kuwa na mikataba ya utendaji na Mamlaka Mapato Tanzania TRA, yaani performance contracts, kuanzia ngazi ya juu mpaka wasimamizi wa chini ili kuhakikisha tunafikia malengo ya ukusanyaji.